Huyo mwenye rasta na kofia ni mwanamuziki maarufu hapa nchini Suleiman Msindi, maarufu sana ukimuita King Afande Sele.
Ya, nafanya hivi nikiwa na furaha sana na nguvu, kwa sababu siku zote mziki wangu nimekuwa nikifanya ukiegemea kwenye ukweli, uzalendo na weledi ambao ndio huo anaofanya Mheshimiwa Rais wangu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo leo nipo na mtu ambaye ni kama mlinzi wangu, ni kama mtu imara ambaye analinda vipaji vya watu wa aina yangu waliojaa uzalendo na kuzungumza ukweli bila kumung'unya maneno. Naomba Mr. Music kidogo nifanye kile ambacho nimejaliwa kufanya. Aha. Nyosha mkono juu mtu wa Morogoro. Onyesha ishara. Ha? Twende! Mimi ni msanii, msanii kioo cha jamii. Wewe naona mbali, naona mbali kwa darubini kali. Wewe msanii,
Ni msanii kioo cha jamii.
wewe naona mbali, naona mbali kwa darubini kali. Fande anasema wote takayonena hapa yatamgusa mwenye hekima hapo. Kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokae ama utapata zari kama Yesu alivyopaa? Acha kujidanganya, kwa Mungu si kwa mzungu. Napokwenda kwa pipa ikibidi kwa njia za panya. Haiwezekani bila ya imani. Unayelipiza baya kwa jema, wewe ni shetani. Haufai kanisani, haufai msikitini na hutufai Tanzania. Mr. Music. Naomba nisiende mbali, isipokuwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba akiniona nimesimama leo hii hapa mbele, maanake ni kwamba kuna makumi na mamia ya vijana na watu wa Tanzania walionishawishi na kunituma niweze kufanya kile ambacho kinaonekana anachokitenda yeye toka amekuwa madarakani. Mheshimiwa Rais, mimi ni mtu wa kufikiri sana na ni mtu mbishi sana kukubali, lakini niseme kwa uwazi kabisa, tangu ulipochukua nafasi hii ukashika madaraka ya nchi hii, sio nchi peke yake, hata chama chako cha Mapinduzi umekisafisha na umekivua gamba, na ni chama ambacho kimerudi katika uimara wake kama chama cha wanyonge, kwa jinsi ambavyo muasisi wetu baba wa taifa alitaka kiwe, ndivyo ambavyo umekifaa Chama cha Mapinduzi leo kimekuwa hivyo. Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze sana kwa hilo, lakini kama haitoshi, naomba nikuhakikishie kwamba leo hii kwa dhati ya moyo wangu nimeamua nisimame upande mmoja na wewe ili nisiachwe na jahazi hili. Ili Mheshimiwa Rais, kwa sababu naamini kabisa sasa hivi Tanzania kama gari, basi dereva umetulia, gari linakwenda. Hasa mimi kama abiria niache ninywe soda yangu kwa furaha na amani. Kwa furaha, kwa sababu naamini kabisa chombo chetu kinakwenda mahali salama, na sipendi kesho historia inihukumu niwe miongoni mwa wale ambao hawakuchangia chochote walichonacho kwenye kufikisha chombo hiki mahali unapokipeleka, kwa sababu ni salama sana, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimefurahi, na leo naomba viongozi wangu wa chama mkoa waweze kunipokea kama kijana wao, na hii ni katika asante sana katibu.
Kifungo kimoja.
Nashukuru sana viongozi wangu. Asante mheshimiwa.
Mbona hujaimba ule wa Morogoro?
Ule wa Morogoro nimeona muda hautoshi, nina furaha sana kwa sababu umekuja Mheshimiwa Rais.
Haya, asante sana, hongera sana. Haya, asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya tukio hili la Afande Sele kukubali kufuata wengi, maana yake anasema anakataa wengi mchawi.
Naam, sasa baada ya Afande Sele kutoa burudani fupi na taarifa yake ni kwamba ameamua kurudi Chama cha Mapinduzi CCM na kuondoka chama chake alichokuwa nacho ACT Wazalendo, na sasa
Kwa hiyo Afande Sele ametoka katika kundi la wachawi. Mheshimiwa Rais, ratiba inayofuata sasa hivi niombe sana Mheshimiwa Rais upate taarifa ya kiwanda hiki kwa kifupi sana.
Kwa naomba mkurugenzi, kama ulivyojipanga, tunaomba.
CCM imejikusanyia mwanachama mwingine tena.